E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana, familia ya Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story ameweza kutia neno baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Snapchat kwamba nimetua mzigo mzito sana alhamdulillah, na watu wengi wakahisi kwamba tayari Whozu na Wema wameachana. Ndio maana sasa Wema anasema nimetua mzigo mzito sana alhamdulillah. Karima Story bwana amekuja na kuposti hii na kusema kwamba da, imekuwaje tena kapo yangu pendwa mimi, imekuwaje tena kapo yangu pendwa mimi. Kwenye comment section hapa kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema ndo vizuri, anaboa sana, hajifunzi kwa Paula, kwa sababu kwamba si kaanza kuvaa uchi huyo hawa, kwamba hawa hata Nyerere kawachoka. Huyu akasema kwamba mzigo ni hali ya kusemwa kuhusu ugumba, kwamba mzigo ni hali ya kusemwa kuhusu ugumba. Whozu amefanikiwa kumpa ujauzito, ndo sababu kaposti na picha yake na Whozu. So huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu yeye kusema kwamba ameshusha mzigo mzito sana, ameutua mzigo mzito sana, ametua mzigo mzito sana, eti ni kwamba ni kule kusemwa na watu kuhusu hali yake ya ugumba. So anasema kwamba kuushusha mzigo it means kwamba amepata ujauzito na soon huenda ataenda kujifungua. Kwa sababu kwamba ni kweli afadhali ningependa kwamba ni, kama ni kweli afadhali nimependa ise bado ile kapo ya muungano. Yakaja akasema eti bado ile kapo ya muungano, maana yake kapo ya Diamond na Zuchu. Ndo. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke wangapi huyu jamani, wafanya naye uzinzi dada. Kwamba mwanaume, okay, anasema kwamba mwanaume wangapi huyu jamani unafanya naye uzinzi dada Wema Sepetu. Anasema kwamba tubia kwa Mola wako, umri umesha kuacha mama. So huyu hapa anamuuliza Wema Sepetu ni mwanaume wangapi huyu anafanya naye uzinzi.